Jambo mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tutazame mengi ya kimichezo. Mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Ninakwenda kuzungumza na Hans Rafael, huyu ni mchambuzi wa soka. Jambo kubwa tunataka tuitazame Young Africans ikiwa inaendelea kujifua kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya El Merreikh, ukiwa ni mchezo huu wa ligi ya mabingwa hatua ya pili. Lakini jambo kubwa zaidi ni kuhusiana na kocha wa El Merreikh, huyu ni Osama ambaye amesema kwamba anawahofia zaidi viungo wa Young Africans na anaendelea kuitengeneza kikosi chake kwa ajili ya kuhakikisha wanakwenda kupambana vilivyo. Mambo uko vizuri?
Fresh. Ya, namshukuru Mungu.
Mambo yanakwendaje?
Tuko poa kabisa.
Jambo jema. Rwanda unaenda?
Kama kawaida. Hasa nakosaje tena?
Kila mtu Rwanda.
Rwanda kama kawaida. Si unajua tena maua eh? Ah. Okay, yeah.
Sawa bwana, ujumbe umefika. Sawa, tuitazame Young Africans na hofu ambayo El Merreikh wameanza kuipata.
Yeah.
Viungo wanawatisha, anaenda viungo wanawatisha El Merreikh. Wewe unazungumziaje kwanza?
Yeah, well, ukikutana na Yanga sasa hivi kama ni mpinzani lazima ajiulize mara mbili, kwa sababu tunazungumza Yanga sasa hivi quality yao kubwa sana ipo kwenye midfield. Katika eneo la viungo wazuiaji sasa hivi wamekamilika. Khalid Aucho yuko pale, tunamuita conductor, anaweza kuchukua game nzima afu akaamua Yanga nzima inacheza vipi. Uko na mtu kama Mudathir, energy muda wote, anakimbia, anakava eneo kubwa sana la uwanja. Umeona eh? Una kina Sure Boy ambao sio regular starter, lakini akiingia ana uwezo wa kuingiza utelezi katikati ya uwanja kwamba okay, mpira unatembea. Achana na hao sasa, njoo tazama mtu kama Mkude, experience aliyokuwa nayo, accuracy yake ya kupiga long pass, long range zikafika vizuri, akipata nafasi anacheza. Achana na viungo wazuiaji, njoo sasa kulipokuwa na shida zaidi kwenye viungo washambuliaji. Pacome Zouzoua unategemea tarehe 16 atakuwa yuko fiti zaidi, kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya JKT hakucheza kwa sababu alikuwa na knock kidogo, alipata injury ndogo. Mtazame mtu kama Stephane Aziz Ki, sasa hivi yuko on fire, anacheza kwa swaga, anajiamini, anafunga magoli kwenye open play, free kicks na vitu kama vile pale. Afu ukiachana naye kuna mtu anaitwa Max Nzengeli. You see, very creative, dynamic, anakimbia, anakava eneo kubwa sana la uwanja, alafu anafika kwenye box kufunga magoli. Kwa hiyo unajua mwalimu Osama wa Al-Merrikh kabla kuja kukutana na Yanga lazima afanye uchambuzi, tunasema analysis, kuangalia udhaifu wa Yanga uko wapi na ubora wa Yanga uko wapi. Kwa hiyo kutoka nje ya vyombo vya habari kukiri kwamba midfield ya Yanga inamuogopesha, yuko sahihi kabisa, kwa sababu midfield ya Yanga sasa hivi ndo kila kitu.
Kutamka kwamba inamwogopesha na maana kwamba tunaweza tukasema anaiheshimu Yanga ama ni hofu tayari imekwisha kuwaingia.
Ni anawaheshimu ye mwenyewe. Sasa hivi atakuwa anatengeneza mpango mkakati wa kuweza kukabiliana nao viungo, lakini anajua kwamba okay, pamoja na kutengeneza mkakati, lakini wachezaji wangu wakijisahau basi naadhibiwa, kwa sababu hata ile FC Barcelona ya Sergio Busquets, Pedro upande wa pembeni, David Villa upande wa pembeni, Lionel Messi anatoka kwenye false nine anaingia katikati kuungana na Xavi na Iniesta wanatengeneza Diamond. Watu walikuwa wanatengeneza mipango mkakati ya kuikabili ile midfielder, lakini wakifanya makosa tu wamekwisha. Kwa hiyo kitu anachokizungumza Osama yuko sahihi kabisa. Midfield ya Yanga sasa hivi ni superb, wamefunga magoli mengi sana na wamecreate nafasi nyingi sana.
Ukitazama ligi ya Sudani imesimama kutokana na machafuko yanayoendelea nchini humo na El Merreikh wamelazimika kwenda Rwanda. Hii kutokucheza pia michezo ya ushindani mara kwa mara, tunaweza tusishuhudie ule mchezo wa ushindani kwenye pitch.
Yeah, well, wenzetu bwana wamepata mechi za kirafiki pamoja na kwamba ligi yao imesimama, lakini kiukweli katika upande wa quality kuna namna wameshuka. Kwanza rais wao kitendo cha kutoka kwenda Morocco kutafuta mapumziko kwa sababu vita vilikuwa ni tatizo kubwa sana, you see. Lakini pia baadhi ya wachezaji ambao ni nguri kwenye kikosi chake wameweza kuondoka wa Brazil. Kocha pia Ferreira ambaye alikuwepo msimu uliopita naye ameondoka. Mshambuliaji wao namba 9 ameondoka pia. And then Matezinho winga wao wa upande wa kushoto Brazil naye ameondoka. Kwa hiyo idadi kubwa ya wachezaji wenye quality ambao walifanya El Merreikh kuwa tishio msimu uliopita This time hawapo. Idadi kubwa inaundwa na wachezaji wengi raia wa pale pale Sudani na wachezaji wawili wa kigeni. Unamzungumzia Brian Angulo ambaye ni raia wa Colombia namba 10 huko kwenye midfield, lakini pia wanaye Santos, center back Brazil. Lakini washambuliaji wale wa Brazil wote wameondoka. Kwa hiyo nadhani hali ya machafuko ni shida kubwa sana kwa upande wao. Kwanza hautegemei wawe fit 100% kwa sababu hawana michezo ya ligi, ingawa wamecheza mechi za kirafiki, lakini hautegemei watakuwa bora kama msimu uliopita.
Yanga wanaweza wakatake advantage hii kwa kufanya nini zaidi?
Ni kwanza wanataka kuwaheshimu, wasiingie na mentality kwamba hii timu sasa hivi haiko sawa. Ukiingia hivyo ukawadharau, wanaweza kukushangaza. Lazima waiheshimu El Merreikh kwamba ni timu yenye historia kubwa Sudani na wamefanya makubwa pia katika soka la Afrika. Kwa hiyo ukishamheshimu mpinzani utacheza kwa nidhamu kubwa sana. Ukicheza kwa nidhamu, ukipata nafasi ina maana utataka kuzitumia kwa usahihi. Lakini ukiwa na ile mentality kwamba huyu tunamfunga, kuna wakati utachukulia nafasi poa, zitakupita na nini, utapoteza game. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kuwa na nidhamu, pili wawe na usahihi mbele ya goli, kwa sababu siku zote mnacheza, mnapiga pasi nyingi, lakini bila kufunga magoli hauwezi kushinda mechi ya mpira wa miguu. Kwa hiyo inabidi wawe na tunasema na ukatili mbele ya lango, lakini pia defensively wanatakiwa kuwa wamoja kwamba okay, tunashambulia kwa pamoja, tunarudi kwa pamoja kuweza kuzuia.
Ukitazama aina ya mechi za kirafiki ambazo Young Africans wamezicheza mpaka hivi sasa, inaweza kuwa ni dozi sahihi kwa El Merreikh ama kuna kitu ambacho wanakipunguza?
No, ni mechi, unajua jinsi ambavyo Yanga wanacheza mechi za ligi ni tofauti na mechi za kimataifa. Approach huwa inabadilika kwa sababu pamoja na kwamba ile timu ina mapungufu sasa hivi, lakini bado wana experience ya kucheza haya mashindano. Yaani unaweza kukuta wachezaji ambao wako pale hawana pressure yoyote, washazoea. Kwa hiyo hata wewe ili kuweza kuwakabili vizuri na kuwafunga, lazima utengeneze approach ya tofauti na ambavyo unacheza mechi za kirafiki na unacheza na mechi za ligi. Kwa hiyo nategemea approach itakuwa ni tofauti. El Merreikh jinsi wanavyocheza kwao hawawezi kucheza hivyo na Yanga, na Yanga ambavyo wanacheza hapa Tanzania hawawezi kucheza vile na El Merreikh.
Ukitazama hali inayoendelea kwa upande wa El Merreikh, lakini pia Yanga wanapokwenda Rwanda pale ni kama nyumbani, inaweza kuwa Yanga wamepata kitonga ama mteremko.
Ya, ni advantage, ni X factor kwa upande wao kwamba hawaendi Sudan. Unajua ardhi ya Sudani imekuwa ngumu sana kwa Yanga. Kwa hiyo hawaendi Sudani. Ukienda Sudani means utakuta uwanja wote umejaa ni wa Sudani, wanachoma moto nini pale, mabomu nini, mafatiki, unajua vitu kama zile pale. Lakini mechi kama inapigwa Rwanda, huwezi kufanya vurugu kama zile kwenye nchi za watu. Kwa hiyo unategemea Yanga wanaweza kujikuta hata wanakuwa na mashabiki wengi kuliko El Merreikh. Umeona? Kwa hiyo itakuwa ni advantage kwa Yanga. Yaani sio kitonga, lakini ni advantage kwamba itakuwa kama neutral ground, ingawa inaonekana El Merreikh ndo atakuwa nyumbani. Kwa hiyo kinachohitajika pale ni wale mashabiki wa Yanga ambao watakuwa wameenda kuweza kushangilia zaidi. Na Yanga anaweza kuwa comfortable kwa sababu anajua hapa sio Sudani, hapa ni Rwanda. Wewe uko ugenini na mimi niko ugenini. Sasa ngoja tupeane game, mwenye quality ashinde.
Bwana Hans, nikushukuru sana.
Ya, nashukuru pia.
Asante bwana mtazamaji, huyo ni Hans Rafael akitoa maoni yake juu ya Young Africans na situation ambayo inaendelea kwa El Merreikh ambao wanakwenda kukutana na Yanga tarehe 16 katika mchezo ule wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya pili. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio, tunakupenda sana.